Eti Zembwela, fundi anakwambia kufanya service gari 30,000, si ndio?
Naam.
Atamwaga oili, atacheki na breki na nini, service au 50,000. Hiyo 50,000 msingi wake ni nini?
Msingi wake ni nini?
Katoa wapi?
Alafu kwa nini ipo kama flat?
Yaani kwa maana kwamba
Alafu kwa nini?
Alafu iko flat.
hakuna bei elekezi, bei maalum ya huduma ambazo tunazipata.
Sasa hayo ndio mambo ambayo akija kwenye kongamano tunamfundisha kwamba lakini katika hiyo 50,000 ya kwake ni shilingi ngapi? Na ngapi inaingia kwenye matumizi na mambo mengine. Pengine inawezekana aidha anakupunja mteja au yeye ndio anajipunja.
Okay. Au yeye anajipunja. Kwa hiyo unachotaka kusema kwamba hata kwenye huu ufundi, kwa mfano huko kwenye ujenzi nini, kuna vitu vinaeleweka.
Na
Labda huku kwenye nguo, kwenye magari pia mnaweza tukaelewa kidogo. Sema hiyo tathmini ya kiwango kwa baadhi ya service tunajiuliza ametoa wapi. Kwa hiyo inabidi wao na wao wakae chini waweke viwango stahiki ili hata sisi wateja tujue kwamba nikipeleka gari labda service ili iweze kukamilika kwa vitu vyote natakiwa niwe na kiasi kadhaa.
Ametoa
Yaani lazima tupate bei elekezi ya huduma ambazo tunazipata kutoka kwa mafundi.
ni sahihi. Hivyo unajua Salma kwamba ukienda kwa fundi bei huwa inategemea na shida alizonazo siku hiyo.
Very true.
Na mara nyingi bei inakuwa kubwa asubuhi. Ikifika jioni ameshapata bei inapungua.
Inapungua.
Yaani wewe ukienda saa
Kwa hiyo natuambia
Kabisa.
9 saa 10, ukienda Zembwela saa 9 saa 10, kashapiga ana kama laki hivi mfukoni.
tu tunaenda jioni.
Yaani ukibageni naye yani.
Yaani anakufanya uondoke.
Kwanza anakuwa yuko, kwanza unamkuta ana
Lakini
Yuko lesi.
mood yani,
sasa
Unamchelewesha.
yuko happy yani.
ukitaka kuona maajabu, nenda asubuhi afu ukute labda pengine ana kijana anatakiwa kwenda shule amefukuzwa ada au mke wake ni mjamzito pengine, yani ana pesa fulani anahitaji hivi. Alafu nenda wewe mwambie bana nataka huduma pale. Utafurahi. Utafurahi. Sasa nasema hapana, biashara haiendi hivyo.
Okay. Yeah.
Yaani hatuwezi kuwa na biashara ambayo yani ukijisikia tu unasema sasa leo 10,000. Kesho 2,000. Kesho, sasa mwisho wa siku maisha ndio yanakuwa hivyo ambavyo yanakuwa.
Good morning. Habari za asubuhi.